Nyepesi ya kutizama tu, je, mtu huyu ana mistari miwili? Na ndiyo maana tukaandika na nikashauri, kila unapopima juu ya kipimo andika tarehe ya siku ya kwanza kupima, ulikuwa mstari wako unasomeka vipi, ndani ya siku 7 umepungua kwa kiwango gani, hatimaye umekwisha. Na hili ni jambo litakufanya uondokane na dhana kuwa ni swala haliwezekani, kumbe linawezekana. Kwa hii nimeiongeza kwenye nukta yangu ya kwanza na kwenda kwenye nukta yangu ya mwisho ya kumalizia mazungumzo yangu ya leo. Kila nikipata fursa hupenda kuzungumza machache kwa niaba ya kuelimisha, lakini kwa niaba ya kuondoa watu kwenye kiza kinacholazimishwa na mabeberu na vibaraka wao katika bara la Afrika. Narudia tena, najaribu kusahihisha au kuelimisha ili watu wawe huru na wachukue hatua stahiki, aidha ya kufanya tafiti kwa kina kwa kile anachofanya, lakini kuonesha kwa vitendo. Ni mbaya zaidi kusema unachojua ukashindwa kuthibitisha ulichofanya. Kuna nukta mbili muhimu katika nukta yangu ya pili. Najaribu kuthibitisha ninachofanya kwa kupeleka vipimo YouTube, ili anayekwenda YouTube aweze kuona tofauti ya tarehe ya kwanza, ya pili, ya tatu na kipimo kinavyopotea za uasilia, na hatimaye unabaki mstari mmoja. Nimshukuru sana katika raia wa taifa la Kiarabu ambaye anajitahidi sana kutusaidia ili kuhakikisha watu wengi wanaelimika na wanaondoka kwenye dhiki ya mistari miwili na hatimaye kubaki na mstari mmoja. Kwa hiyo nukta yangu ya pili ni kuambia hakuna suluhisho zaidi ya kuondokana na mstari mmoja na kuondokana na mstari mmoja na ukabaki mmoja. Mshambulie Msigwa utakavyo, mponde utakavyo, lakini acha akiba. Acha akiba. Inawezekana ukakutana na Msigwa na hakuna jinsi, lazima ajitahidi kutumia maarifa aliyopewa na Mungu ili kukuondoa kwenye mistari miwili na kubakia na mstari mmoja. Kwa hiyo wanavyojisemea Wazanzibari, sema kwa kiasi, usiseme kwa upana zaidi, kwa sababu kuna leo na kesho. Wenzetu Waingereza wana msemo wao, kesho haitofika, lakini inawezekana tukakutana. Mimi na taaluma ya kuondoa mstari mmoja, wewe una changamoto ya mistari miwili. Kwa ni lazima utafakari kwa kina, upime cha kuzungumza na uwe una research ya kutosha kwa kile unachotaka kuzungumza. Usiimbe kama kasuku tu kwa ukiwa na mistari miwili haiwezekani, na njia pekee ni kula karanga. Ni mtazamo wako. Mtazamo wako hatuupingi. Ndio maana nikwambia kuna dini nyingi, kila mtu anaamini kutokana na mtazamo wake na taaluma yake. Kwa hiyo T.R.Msigwa hatokuwa na muda wa kubishana na watu na kuelimishana na watu. T.R.Msigwa atakuwa na muda wa kuthibitisha anachosema katika dunia, ili dunia ione kuwa inawezekana kutoka kwenye mistari miwili kwenda kwenye mstari mmoja. Hiyo ndio dhamira na ndio nukta yangu ya mwisho kwenye mazungumzo yangu ya siku ya leo. Kesho ni siku, tunamuomba Mungu ajalie tuwepo katika kesho na tuendelee kuzungumza na tuendelee kuonesha vipimo hivyo. Lakini inamalizia, kuna wale watu watakaowahi kupona, kuna wale watu wataochelewa kupona. Inategemea mtazamo wako na jitihada zako kuhakikisha unapambania afya yako na hatimaye unapata jawabu. Ukikata tamani wewe, ukipambania afya yako ni wewe na jawabu unalo wewe. T.R.Msigwa anachokifanya ni jitihada zake binafsi kuhakikisha raia wenzake, binadamu wenzake wanapata matumaini na wanaondokana na dhiki ili waweze kukabiliana na safari yao ya maisha kwa uadilifu na umakini mkubwa katika safari yao ya maisha. Njia pekee ni 4A9 na 4A5. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.